Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wabarik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jamii sahabati rasulillah radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji wa Kishki TV, tunaingia katika kipindi chetu cha 37. Kipindi chetu cha 37 katika visa vyenye mazingatio alivyovisimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tunamzungumzia arrajulul mutasamihu fi muamalatihi. Arrajulul mutasamihu fi muamalatihi, mtu aliye mfanyibiashara aliyekuwa anawasamehe wale anaowadai katika biashara zake. Alikuwa anafanya biashara yeye. Katika kufanya kwake biashara, unajua wafanyabiashara wana kaida kukopeshana, na alikuwa na kijana wake amemweka, yani amemwajiri, nenda fulani na fulani na fulani kachukue kule, kuna deni, kama wanavyokubaliana wenyewe wafanyabiashara wanayajua haya. Kwa hiyo kijana bana, mtume mzee amenituma hapa, sawa bana, kilichopatikana ni hiki hapa. Anachukua, anaandika, anasign, anakwenda kwa yule, kisha anarudisha kwa bosi, bana, mimi nimepewa hiki, bia sawa, kinatosha. Atakwenda kumalizia siku nyingine. Sasa mtu akishakuwa na tabia namna anafanya biashara lakini anawavumilia wenzake katika biashara, Mwenyezi Mungu anamfanyia nini? Mtume anasimulia hichi kisa, anawasimulia masahaba. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira qala qala Rasulullah, Mtume anasema inna rajulan, hakika alikuwepo mtu mmoja, lam ya'mal khairan qattu, huyu bana hajawahi kufanya khairi yoyote. Mtume anasema hivyo, lam ya'mal khairan qattu, hajawahi kufanya khairi yoyote huyo mtu. Wa kana yudayinu nnas, alikuwa yeye katika biashara yake anawakopesha watu. Wa kana yudayinu nnas, alikuwa anawakopesha watu. Yuqriduhum ila ajalin, yani anawakopesha kwamba bana, baada ya miezi miwili uniletee kiasi fulani. Sasa Mtume anasema fayaqulu lirasulihi, alikuwa anamtuma kijana wake, yani yule mfanyakazi wake anayemtuma kwenda kumkusanyia yale madeni yake. Khudh, nenda kachukue huko, ma, kiasi ambacho watakachokupa. Khudh ma tayassara, nenda kachukue, kanichukulie madeni yangu ambayo kiasi watakachokupa. Watruk ma asura, na uache kile ambacho kimekuwa ni kizito. Akikwambia bwana, mimi sijauza, nimeuza kiasi fulani, ndicho nilicho nacho hichi, mpelekee, basi chukua hicho hicho, usimng'ang'anie. Nenda kwa huyu, chukua kile alicho nacho, asichokuwa nacho muache. Watajawaz, watajawaz, we waache. Yule kijana akafata maelekezo ya bosi wake. Yule bosi anamwambia yule kijana kabla hajaondoka ofisini, laalla llaha an yatajawaza anna, inawezekana na si Mwenyezi Mungu akatusamehe tuna madhambi. Mfanya biashara huyo hajafanya khairi yote, lakini khairi yake tu ni kwamba anawadai watu katika biashara zake, lakini hawabani sana, anawaonea huruma. Tamam. Mtume anasema falamma halaka, huyu bwana aliyekuwa akiwasamehe wenzake katika biashara, siku alipokufa, qala Allahu, Allah alimwambia yupo kitandani kisha kufa, watu pale wapo wanamshughulikia, wanasubiri waende kumzika. Hal amilta khairan qattu, wewe bwana ushakufa sasa na duniani hurudi, umepata kufanya kheri yoyote? Anamuuliza. Ndugu zangu, kuna kitu kimoja tufahamu, mtu anapokufa huwa anaongea.
Na huwa anaongea wanasikilizana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa anaongea wanasikiliza kabisa. Mimi na wewe hatusikii, hata wale waoshaji, hata wale walioingia kaburi kwenda kumweka hawasikii anayoyasema. Sasa Mwenyezi Mungu anamuuliza yule bwana, hal amilta khairan qattu, umewahi kufanya kheri yoyote hata kidogo? Qala, yule bwana akamjibu, kisha kufa akamjibu Allah, la, hapana, illa, isipokuwa nakumbuka kheri ninayokumbuka, annahu kana li ghulamun, mimi nilikuwa na kijana wangu mfanyakazi wangu nimemwajiri. Wa kuntu udayinu nnasa, mimi nilikuwa nawakopesha watu biashara, bidhaa, mzigo kwa muda maalum, kwamba bane, chukua mzigo huu nenda kauze, hata kama huna pesa, baada ya miezi 6 kila mwezi nitakuwa nakupitia, ulicho nacho utanipa hicho hicho, we utaandika na mimi nitaandika, umenipa nini na mimi nimepokea kiasi gani. Wa kuntu udainu nnasa, mimi nilikuwa na wadai watu lakini kwa muda maalum. Fa idha ba'athtuhu, napomtuma yule kijana wangu, yataqadha, qala ahlul ilm ay yati bilqardhi mimma aqradtuhu, ili anletee madeni yangu niliyoyakopesha. Qultu lahu, huyu kijana wangu nilikuwa namwambia hivi, khudh ma tayassar watruk ma asura. Unakwenda kwa bwana fulani fulani na fulani na fulani na fulani na wadai, nenda akupe kile alichonacho, kile asichokuwa nacho asipokwambia usichukue, usimuulize, ondoka, nenda kwa mwingine. Na huko utakapofika nenda kamuombe hivyo hivyo, alichonacho chukua. Watajawaz, alafu uache. Laalla Allah, inawezekana Mwenyezi Mungu na sisi, an yatajawaza anna, mimi bosi wako na wewe kijana wangu mwajiri wangu, Mungu anaweza akatusamehe. Qala Allah, Allah akamwambia yule bwana kisha kufa, qad tajawaztu anka, kwa tabia hiyo, kwa amali hiyo uliyokuwa ukiwafanyia wenzako, nimekusamehe. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, subhanallah. Angalia hii inaonekana ibada ndogo sana. Umempangisha mtu ndani ya nyumba, na yule mtu uliyompangisha kodi ya nyumba, unavyomjua mpangaji wako yule hana tabia ya kukimbia kimbia kodi. Anakwambia mzee samahani, mama samahani, safari hii nitachelewa kukulipa kodi yako, nimezoea kila baada ya miezi 6, safari kutokana na hali na jambo limenizunguka limenikera, na kuomba baada ya nitakulipa mwezi wa 7. Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi ndugu yangu, kuna wewe na leo, kuna wewe na mimi kesho, yanaweza kanizidia. Sawa, utalipa hela yangu, la sivyo ondoka. Hapana, ni kweli hata mimi ninayazungumza inawezekana ikatokea, sawa, lakini ni kwamba huu ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam, sawa. Sasa hapa Mtume aliposema waturuku ma asura watajawaz, wanachuoni wanasema yahtamil annahu kana yusamihuhu wa yadau anhu au kana yuhsinu qadaahu. Inawezekana alikuwa anamsamehe kwamba bwana, hichi ulichonipa kinatosha, wewe endelea, ama alikuwa anamwambia bwana, endelea, nitakuja baada ya muda, nitakuja kuchukua. Inawezekana. Idhan madha nastafidu min hadhihi alqissa au madha nastafidu min hadha alhadith? Durusun wa ibar allati nastanbituha min hadha alhadith. Madha yu'khadh min hadha alhadith? Ma hiya alibar allati yumkin lissami' walilqari walilmutabi' walilmushahid an yastafida min hadha alhadith? Tunapata mafundisho gani? Awalan, almustafadu min hadha alhadith au almustafadu min alhadith, mafundisho yanayopatikana katika hadithi. Kwanza, fadlul musamaha watajawuz ani nnas wa husnul muamala fil bai'i washirai, kwamba fadhila za kuwasamehe watu unaowadai na kuwavumilia kulipa kidogo kidogo na kuwa nao na maneno mazuri katika kuuza ama kununua, kwamba ni fadhila bana, najua sawa nimekukopesha, lakini usiwe na wasiwasi. Shilingi ngapi bana? Hapa imebakia deni kama milioni 1.5 hapa ndio limebakia, na Unakumbuka ulishanilipa kiasi gani? Nilikulipa kama milioni 1. Sawa, na mimi nimeiandika hii hapa milioni 1. Ilikuwa tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, ndio. Sawa. Kidogo kidogo bana. Ukipata 200,000 wewe niambie, nitamtuma kijana. Ukipata 300,000, ukipata laki, we ukipata wewe nne, taratibu, naomba usiwe na pressure. Lakini pamoja na yote haya, ndugu zangu, una uwezo wa kumlipa, mlipe. Usipitie nyuma ya hadithi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mtu mmoja aliambiwa atoe sadaka, bana wewe bana sadaka, jamani tutoe sadaka. Akamfuata shekhe akamwambia, shekhe, mimi sadaka kila siku natoa sadaka, nikiwa barabarani natoa sadaka, nikiwa njiani natoa, yani popote sokoni natoa sadaka, kwenye daladala natoa. Akaambia mashaallah, sasa shekhe, wewe umevunja rekodi wewe, unatoa vipi sadaka? Yule bwana akaambia, Mtume ameshasema watabassumu fi wajhi akhika sadaka, hata kutabasamu, kuwa na uso wa bashasha bashasha katika uso mbele ya wenzio ni sadaka. Akasema la, la. Sasa huyu anapitia nyuma ya hadithi ya Mtume ili abane kutoa hela, kwamba yeye kazi yake ni kutabasamu tabasamu tu basi hiyo sadaka. Hapana. Kwa hiyo maana yake ninakusudia kwamba kama uwezo wa kumlipa aliyekukopesha unao, mlipe. Na kama hana, na wewe unayedai anakwambia bana nivumilie, vumilia. Hilo la kwanza. Fundisho la pili, saatu rahmatillah fabilamali lqalili yanalu labdu lajra ladhima fahadha rajulu ghufira lahu watajawaza Allahu anhu bihadha lamal ala rghmi min qillatihi. Fundisho la pili tunalipata kwamba saatu rahmatillah, upana wa rehma za Mwenyezi Mungu ni pana sana. Mimi ninaweza nikakwambia wewe huwezi kupata rehma za Mwenyezi Mungu, ni mimi tu, sina kuhukumu mimi, lakini hapana, rehma za Mwenyezi Mungu ni nyingi. Kwa sababu gani? Wanasema fabil amali alqalil, kwa sababu ya matendo machache mtu anayoyafanya, yanalu labdu lajra alazima, anapata huyu mwenye matendo machache malipo makubwa. Kwa mfano, mtu ana kawaida labda kuwanyesha watu kahawa kijikombe kimoja tu, akimwona bwana kunywa kahawa, chukua na kashata, basi inamtosha hiyo. Huyu naye bana kahawa na kashata tu basi. Hapana, wewe unaona ni kidogo sana, kwa Mwenyezi Mungu zito sana. Je, mtu ambaye anayetoa misadaka mingi itakuwaje? Haya, sasa anasema fahadha rajul, huyu bana ghufira lahu, alifutiwa madhambi na Allah, watajawaza Allahu anhu, na Allah akamsamehe, bihadha alamal, kwa tendo hili moja tu la kuwavumilia wenzake anawadai, ala raghmi min qillati, pamoja na uchache wake. Fundisho la tatu, inna Allaha azza wa jalla yuamilu nnasa hasba muamalatihim maa alibad faman kana shadidan qasiyan alayhim khashinan amalahu Allahu kadhalika waman kana sahlan ma'ahum rahiman bihim samhan fi shu'unihi kana Allahu ma'ahu kadhalika. Anna Allah azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawafanyia watu kulingana na walivyo na namna wanavyo, yani unavyoishi na watu vizuri Allah atakupenda. Unavyowafanyia watu ihsan, upole, huruma, Allah anakupenda. Na ukiwa mkali, mkorofi, jeuri, matusi, kiburi, huna huruma, na Mungu naye atakufanyia hivyo hivyo. La ilaha illa Allah. Chukua hilo. Fundisho lingine tunalipata katika mambo ya muamala, maingiliano ya kibiashara. Wanasema wanachuoni wa muamala wa bai'u na shira, jawazu tawkilu lghair fil istifa. Katika biashara inajuzu kumwakilisha mtu mwingine kwenda kulipiwa deni lako. Bana, kila tarehe fulani atakupitia, kuna kijana wangu, namba yake ya simu hiyo na kitambulisho chake, ama jamani, nimewaiteni, huyu kijana ndiye atakayepita kuja kukusanya deni. Kwa hiyo ananiwakilisha, akija huyu mpeni madeni yangu, ataniletea mimi. Ama bana, nakutuma jambo fulani kanifanyie, na unamkabidhi kule kwamba bana, anakuja mtu fulani yuko hivi, ama akishafika Anapiga bana, amekuja fulani hapa, fulani yuko hivi yuko hivi, ndio nipe simu niongee naye, ndio huyo huyo, malizana naye, ataniletea amana yangu. Fundisho lingine tunalipata, alhathu ala mukhalatati nnas, tunasisitizwa kuchanganyika na watu, kuwa na maingiliano na watu, wataamul maahum, na kufanya nao muamala, maingiliano ya kibiashara ama ya kikazi ama ya kiofisi. In kana dhalika, ikiwa maingiliano na watu, yahsulu lahum manfaa, ikiwa ina manfaa, kwamba kuishi na watu, kuchanganyika na watu vizuri, ikiwa kuishi nao vizuri, kuchanganyika nao kutakuwa na manfaa ambayo hayatosababisha kumuasi Mwenyezi Mungu na Mtume, ni jaiz. Wayadfa anhum madhara, na ikiwa yanaondoa madhara ni jaiz. Lakini kama kuchanganyika nao kutaleta shari, kutaleta fitna, kusababisha kumuasi Mwenyezi Mungu na Mtume, achana nao, ukae zako kimya. Kwa hapa tunaishia hapa, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la khair. Bismillahi ma sha Allah la yasuqu alkhaira illa Allah. Bismillahi ma sha Allah la yarfa'u as-su'a illa Allah. Bismillahi ma sha Allah ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillahi ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billah. Ya Wadud ya Wadud ya Wadud ya Mubdi'u ya Mu'id ya Dhal Arsh al-Majid ya Fa'alun lima yurid. Nas'aluka Allahumma binuri wajhika alladhi mala arkana arshik wa biqudratika allati qadarta bi ala khalqik wa birahmatika allati wasi'ta kulla shay'in rahma. La ilaha illa anta birahmatika nastaghith. La ilaha illa Allahumma sallimhum, Allahumma sallimhum واحفظهم يا رب العالمين، واحفظهم يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، واقض حوائجنا ويسر أمورنا. اللهم ارزقنا أولادا صالحين، اللهم ارزقنا أولادا صالحين، اللهم ارزقنا أولادا صالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بهؤلاء من أراد شرا بمسلم بلادنا يا رب العالمين، فعليك بهم يا رب العالمين، يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.
Kishki TV, nuru ya dini yako.